Bugo Sud. Kabura na Kivumu walikutana na Hodari, ila walichanganyikiwa na kuwa na wasiwasi kuona haiko kazi yenye Charlie alikuwa na baambia watapata, njo Hodari amewaambia. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Mapenzi ya mwalimu na Merveille inazidi kusonga mbele, hata kama kaka yake Kipasi hataki dada yake aendelee ushirikiano na mwalimu ambaye ni étranger. Pia baba Papi anaanza kuregrete wakati yote aliyopoteza wakati alikuwa akishirikiana na Kipasi ambaye ni mkorofi na mwenye chuki dhidi ya waetranger. Na inaonekana baba Papi anaanza kuogopa Kipasi kumshambulia sababu alishuhudia ili mwalimu atoke gerezani. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki.
Kivumu naona sabi yako master. Watoka wapi kwanza? Mbona nilikuwa kutafuta?
Makasi, wewe njoo unaponse hizi meza mzuri hivi.
Sikia sasa.
Malaba haiko mkono njoo nitumikisha, inapasha kuwa mashine tu hii.
Toka pale master sasa. Unaenda hata bila kunilaga, unaendaenda tu, kisha unachunga kazi yote inaisha ndio unakia sana jileta.
Wewe sema hivyo Makasi, maana yake unataka sema kama wewe mwenyewe ndio unatumika hizi meza tano zote.
Basi niseme
Umesababu kwamba tulitumika pamoja tangia mwanzo.
acha vile master, ona sababu kama kufa finissage ndio ya tumenyonyesha kizuri ya kitu ya mtu alitumika mwatelier. Meona naenda tu anaacha ni fei yote mipeke. Kora toka wapi kwanza?
Acha kwanza vile mon cher. Mon cher, kusema kweli hivi mimi naona kama inafaa sasa nikazane na kazi ya mu msantre juu njoo mwenye ndatosha maisha.
Acha vile.
Makasi, bana tupatia zingine komandi. Kazi ya kufanya meza tano na kuambia ndatengeneza hata 10.
Sikia. Mojera, hawa iko wewe mwenyewe nilionoko na nungunikia makazi za umu musantre njo nakuwa hivi kisuku. Kwa ungeiwa kibi Margarita anatoka hapa sai sai.
Alikuwa
Alikia tutafuta mimi na wewe alikia tuongelesha. Shawo kaenda mimi siwe kulienda.
unasema nini? Bi Margarita alikuwa hapa.
Ndiyo master, bi Margarita alikuwa.
Makasi, acha kukuwa anafanya mzaa. Bi Margarita anaweza fika hapa kusantre bila watu yote kujua.
Sikia sasa.
Si kama walitutangazia jana kama leo Bi Margarita atafika hapa.
Kivumu, sikia kwa nikwambie. Kabi Margarita alifika hapa kusantre, nijua alikia tuongelesha tu mimi na wewe, hakuongelesha watu yote. Mewo kaenda mbo misi wangu kulienda, kwa alikuuliza misi hata uko.
Oh. Uko tu natafuta kunichanganya Makasi. Bi Margarita hawezi fika humu msantre kutafuta mimi na wewe peke.
Sijui ya nini sasa.
Msantre mzima ile haiko ya ta kweli. Lakini kwa saa gari ya Bi Margarita ile mimi naona kuingariki pale.
Sunona. Master unasadikia sasa nilikuwa nakwambia, Mimi nilikuwa nawazia Tasha aenda zamani.
Yewe.
Kumbe alikuwa angali hata hapa.
Bimwele.
Bi Margarita huyu.
Mbona sasa nikingali huku centre regional ya demobilisation?
Hayaenda.
Tumusogelee.
Maki unataka sema sasa nikuye?
Tumusogelee.
Ah, okay, subiri basi ndakwambia.
Hapana, chunga kwanza, wewe kiko naongea kwa telefoni.
Ndakwambia tu sai sai.
Makasi. Angalia Bi Margarita anataingia mgari. Twende tumuone basi.
Bon, hakuna shida.
Angali naongea kwa telefoni master, chunga kwanza.
Ndapita mwile balabala ya chini.
Unaona?
Ile nyai kwa kia embouteillage. Sai sai niko nafika.
Chunga kwanza, chunga kwanza. Chunga malisi, chunga malisi master.
Sawa, hatutalewa Bimwele. Kivumusha rudia.
Ndio Bi Margarita, sikuwa mbali na santre.
Bi Margarita Kivumu yeye anafika hapa sai sai naye. Kwani nilikuwa tena namwambia gisi ulikuwa unamtafuta, ulifika hapa, ulikia tuongelesha mimi naye.
Ndiyo. Bon, nilikuwa namtafuta lakini salienda. Na hivi mimi naanza enda ku bureau iko urgence yenye bananitia sai sai mbio mbio.
Basi.
Nyie sasa mtajikaza mfike ku bureau yangu kesho tuongee.
Ndio.
Makasi, utapima kufasiria mwenzako vile tunaongea saa hii.
Ndio, ndamwambia kabisa.
Okay, kwa kesho.
Sawa Bi Margarita, sawa sawa.
Ndio Bi Margarita, wende bien.
Chérie, que tu sens bon, hein?
Oui, chérie. Oh, merci.
Sogea tena hapo nipatie kingine ka bisou, mon cœur.
Mm, mm.
Hmm? Mouah. Chérie, wakati mimi nakuonaka, nasikia saa vile tu nisitoke pembeni yako.
Oui. Mm. Mm.
Maana tubaki tu nawe kota kota.
Chérie.
Alafu kuna mwili ya teketeke.
Oh, merci.
Hmm? Uko na chaleur ya poa kabisa. Tena mwili iko teke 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 sagizi tu pomme de main yako. Ah! Mara ya uzuri yako yote hii. Ah ah. En tout cas, siwezi penda nipotezake. Hata siku mwa maisha yangu.
S'il te plaît, chérie mwalimu.
Oui, chérie wangu.
Usitembeze mikono yako vile.
Ah.
Ange shetani asitue zamu.
Basa kitu ibazamu, antuache mapenzi yetu kuko shida.
Chérie?
Chérie, tusisahau mapatano yetu. Tulisikilizananga kama tutavumilia mpaka siku tutafaa mariage.
Ah. Bon, chérie, mimi nakuelewa. Kama nimetafuta déborder, uniexcuse vraiment. Mimi nakumbuka vile vyote, mais nishashindwa kuvumilia. Siku zinakuwa za mingi chérie wangu.
Ah, uvumilivu ni amana sana chérie. Juu mwenye anavumiliaka njo anakulaka matunda ya kuivya.
Ile ni kweli chérie wangu.
Eh.
Bon, mimi nasikia. Najikaza.
Ok, chérie, bon appétit.
Merci.
Endelesha chakula kwa sipole.
Merci mon cœur.
Je t'en prie.
Mara pomme sautée. Ziko butamu sana basi.
Eh.
Mimi nasikia tu raha. Chérie. Akusurutia muda wa mapenzi.
Hakuna hata mon chéri.
Eh.
Tena mapenzi kwake. Unajua, nilichanga mepise za hapa Bugo na za Mumuru.
Eh. Ok.
Njo ile sauce nikapakala kwa ile mapombe sote.
Voilà. Ndio maana napendaka tu marelation kati ya Bugo na manchi jirani sa vile Muumuro zibakie kwa bien.
Ndiyo.
Juu wakati watu wanachanga utajiri yabo, en tout cas resultat inapasha tu kuwa ya mzuri sana.
En tout cas.
Mimi nakumbuka tele wakati ya concours culturel ilipitikana kama mzuri sana basi.
Eh.
Juu kulikuwa kama culture za ngambo na ngambo, makabila mbalimbali.
Eh. Voilà.
Eh, ndiyo.
Njo kweli ile. Na hii yote ni avantage ya ile madiversité.
Voilà. Ndio niko napenda kupitia ile projet tutafanya ile ya créer activité génératrice de revenus ikuwe regional.
Eh. Okay.
Juu bila ile vraiment ni bure. Inafaa vijana ya kabila mbalimbali bakutane kupitia ile projet.
Bitakuwa bien chéri wangu.
Ah,
Sunaona haiko epeke njo kunawaza kuhusu ile projet.
Voilà. Ah.
Na njo maana kupitia ile mawazo mbalimbali watu watapana, tutaweza fanya projet yenye itaunganisha vijana na pia itawapermettre kukuwa stable kipesa na kukontribue ku maendeleo ya region mzima.
Ah. Aha. Très bien. Kabisa pale nakuwa nimeweza mission yangu ya kusaidia vijana wasingie vitu ya ukorofi, vitu ya ugomvi.
En tout cas.
Ah.
Chéri, kunywa basi verre ya jus mina kuyazia.
Oui chérie. Mara wanaongeza vilo.
Hapana.
Nataka récupérer santé yangu yote nilipoteza ile wakati nilikuwa mprison.
Ndiyo.
Chérie wangu.
Oui, mon bébé.
Alafu unanidekeshaka weye.
Siko bebe wangu. Mimi napasha kudekesha.
Merveille, wewe ni kila kitu. Mama, chérie, nasikia sasa moto iko pale nje imestationne hapa karibu.
Nini?
Eski kwa kaka kipasi kweli?
Hapana, mama.
Mama, isikwetu ni yeye Mungu wangu. Merveille, kama nijifichike wapi?
Oui.
Alo kiongozi hodari.
Petit Charlie, acha kuniita kiongozi ya mjini. Ingelikuwa niko kiongozi mbele yako kama uniambii unafezia leo.
Ah, nilifanya nini mkubwa? Nilizani unaniita juu ya
Ona sasa nilikuita tu nikumangie huku Petit zenyewe unafezia. Petit, mimi naona utacheza na mie, eh? Unatuma mimi narisikia maisha yangu, mimi naingia mpaka mfuko ti. Petit, chunga sana.
kiongozi hodari. Manake ya huku.
Sikufanya nini? Eh? Unaletea babiana bawili benye abastahili hata. Donc mfuko ti yote ulikosa babiana benye ukiniletea. Tena babiana benye abawezi hata kundi ya kijeshi. Eh? Petit, maana unashindwa na sensibilisation, eh? Kisha unajitaka tuko journalist. Uko journalist gani? Uko tete.
Pardon kwanza mzee.
Toka.
Mimi nakata telefone kidogo, mazingira haiko bien. Kabura ni wewe?
Nimie Kabula.
Ema, mbona nizani mko na boss deja na mushaanza kazi zamani. Mimi nashangala kukuona. Sasa tunagonga porte pale, mimi nawaza sasa ni jirani.
Charlie, inawezekana wewe uko unajua kazi gani ndio ule boss alikuwa anatutafutia.
Ah.
Mimi nakushukuru kwanza kwa ile demarche yenye ulifanya juu ya kututafutia kazi. Lakini kazi yenyewe haiko kazi ya kawaida.
Ah, njoo kusema nini? Ewa, nifasirie kwanza.
Basi mimi naweza hata jua gisi naweza kufasiria. Kumbe bosi mwenyewe ni hodari. Na alikuwa anataka kutupeleka mwa ile kundi yake ya kijeshi. Ndio maana niko na
Njoo kusema nini? Kijeshi ni kazi muzingine.
Charlie, unadhani ukamata uamuzi ya kuingia mkundi ya kijeshi ni kwepesi? Ile ni jambo yenye mtu anapaswa fikiria zaidi.
Ah, sikia sasa. Kuko vitu vya mwanaume hapashwe refleshire sana. Juu kunaweza kuko na wazawaza mingi, unaweza poteza vitu ya mingi. Mwa ile kisha nyuma unakia regrete. Banasemaka nyama ya mashushi banikulaka sengali kimoto. Ona sasa. Juu ya nini haukujimwanga directement mwa ile dili?
Charlie, iko sawa ujue kama ni juu ya kuingia mkundi ya kijeshi ndio tuko naongelea.
Ah!
Unaweza kabisa kuamua mwa hii dossier bila kukamata muda wa kufikiri.
Mimi najua vile. Lakini sai unapaswa anza fikiri doublement na uanze sabia kubidole siku zako. Juu mimi sitaendelea kubakia na wewe. Nishakusaidia siku za mingi. Na mimi sipashi kabisa kupeleka magumu yako te kumugongo. Eh bwana, nishafaa lazima. Antuka njoo yangu itakusaidia ile.
Sikia Charlie, Sikukatara msaada yenye ulinipatia na unaendelea kunipatia. Lakini sijue aye mtu anaweza ganye maisha kupitia kikundi ya kijeshi. Niambie kwanza Charlie. Unadhani kama mtu anaingia mwa ile kundi ya kijeshi anaweza kuwa anapata pesa ngapi kwa mwezi? Niambie wa.
Basi vya kupokea kumwezi ndio uko unasema. Ndugu yangu sikia, mimi nakwambia sai tu kiingie na unakuwa tajiri maisha yako yote.
Maana yanje. Kweli?
Ni mchoko kweli.
Na tumetembea sana.
Acha kusema.
Kutoka mcentre ville ya Bugo Nord mpaka kui mutoni na separe Bugo Nord na Sud. Haiko mchezo.
Haiko mchezo baba.
Na bado hamna hata kitu.
Ambo
Muchunge sanye mtaramuka kesho asubuhi. Njo mutasikia gisi miguri na wakaka moto.
Kweli?
Mana yanje. Lakini haiko mcheko ya bure. Juu tushapima pita fasi za mingi na tushaona mabusiness gisi wengine bako nafanya.
Ile unasema njo kweli mutima.
Ni kweli kabisa. Ni kweli
Kambale, unaona sasa kama haiko bie kwanza usha ngozi ya chui na hauyayua. Sa vile kusongea ndege ingali kumuti.
Maraba. Ona bandugu, mbona mnanicheka? Mimi sielewi hata nini njo mnataka sema pale. Hii kuongea mafumbo bandugu yangu, sijipati hata kidogo.
Kweli. Ulikuwa sasa zitapa seme sasa tutaanza ager, utaanza kuwa natuzia machupa ovyo ovyo.
Kweli.
Kwanza ulikuwa ushaanza kula na madeni wewe. Una sasa activité yenyewe pour que ianze inatukata yashu na pour que idemare isha kuwa nguvu.
Ya kudemare njo uko unasema wala kushwaziri activité gani? Ya kushangaza tunakosa hata na transporo. Elezima tuko ba sportif.
Elezima.
Njo vile Kambale mu maisha muko ma surprise za mingi pe.
Ndio.
Ona bandugu, msinicheke. Ona, mu maisha inafaa kuwa optimiste. Haifai kujilimite kubitu iko negatif, hapana. Tutakuwa bien tu, mimi nabambia. Hapa tu kesho kesho tutakuwa bien.
Ni ule Kambale mwalikuwa anapingaka ma activité za centre ya fitness ndio iko nasema au misielewa.
Ona Pablo, mimi nakwambia.
Bandugu, tuache kwanza mablage. Tushafatele, tushona mabusiness mbalimbali.
Ndio.
Sasa ya wapi njo muliona ya mzuri yenyewe inaweza kuwa ajili ya bia kusaidia bajene hapa ku centre?
Lakini
Bon, mimi niliona au moins tufungule duka kuuzisha matelefone na maordinateur. Oncle yangu anafanya kile kope sana. Ase muko lare grave. Faida. Oh, ni double.
Mama.
Ya maana iko tu profit.
Nini sasa mtima?
Inafaa kuanzia maaktivite yenye itaingiza pesa na yenye itaunganisha vijana ba mingi. Tena makabila mbalimbali. Ukiona bien maduka ya matelefoni na maordinateri, hamutumikake batu ba mingi, ni batu kidogo pe.
Bandugu, mimi napata wazo mzuri.
Wazo gani?
Tusipitishe wakati. Inaomba nione mwalimu sai sai nimwelezee.
Ngwichi?
Ndio.
Umeelewa namna gani kipindi hiki?
Vijana Kivumu na Makasi wamezozana kidogo sababu Kivumu aliondoka msantre ya demobilisation bila kulaga, japo walikuwa na kazi ambao walipashwa kutumika pamoja. Kivumu ameficha mahali ambapo alikuwa. Bi Margarita aliwaalika kwa mazungumzo. Je, unafikiri ni namna gani viongozi wa serikali wanaweza kufanya kwa ushirikiano na vijana waliondoka ndani ya vikundi vya kijeshi ili umuhimu ya demobilisation na reinsertion sociale ieleweke na kukubaliwa na wakaaji wote, sawa vile Bi Margarita anahitaji pabugo?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.